Hoja ni kwamba Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa kikao ambacho tulikaa cha usuluhisho hadi leo hii hapa tangu tarehe 29 mwezi wa 5 2017, ambapo ilitoka kwa maagizo ya mkuu wa mkoa alipokuwa anatembelea mkoa wa Dar es Salaam da mpya, aliagiza Mheshimiwa mkuu wa wilaya aweze kukaa na sisi pamoja na TBA. Tulikaa tarehe 29 mwezi wa 5, maazimio yalitoka, lakini hadi leo Mheshimiwa Waziri, upande wa pili utekelezaji
Sema maazimio ni yapi?
Maazimio ilikuwa ni kwamba wananchi natakiwa tupimiwe yale maeneo upya na tuweze kuwalipa TBA, lakini hadi leo hii hapa halijatekelezwa.
Mlikuwa kwenye maazimio pamoja na TBA.
Na TBA walikuwepo.
Haya, hiyo ni Mabwepande wapi?
Bunju B.
Bunju B. Haya.
Mimi hoja yangu ni fupi tu kama swali la utaratibu kwamba tunafanyaje. Natokea mtaa wa Mkoani Bunju A, toa mtaani Mkoani.
Bunju B. Bunju A.
Sisi kuna kaya kadhaa tukifanyiwa urasimishwaji wakati wengine waliotuzunguka wamefanya, sababu hatuna njia.
Kaya ngapi? Na wao walirasimishwa vipi, nyie mmeshindwa kurasimishwa?
Ni kwamba hakuna njia, ndio sababu iliyotolewa na wananchi wengi wa maeneo yale. Kaya kadhaa za maeneo yale hawakuwa na njia forward ya kuweza kuendelea na urasimishaji kwa sababu kuna njia, ila njia kwa mujibu wa ramani.
Kuna mwenyekiti wa mtaa wa Bunju A. Mwenyekiti wa mtaa mkoani hapa yupo? Yuko wapi? Sogea hapa, njoo hapa. Hapa kwangu huku. Hebu chukua microphone muulize Mheshimiwa Waziri kwa nini hiyo nyumba zingine zimeachwa kwenye huo mtaa wako? Wapi sasa upajui? Shika microphone.
Shina la Kizota kuna kaya hazikupimwa, kwa hiyo utaratibu wa wananchi tuliobaki.
Haya mwenyekiti, tuambie unaifahamu?
Upimaji huo ulifanyika kabla yangu, kwa hiyo sijui.
Kwa hiyo wewe ulivyoingia pale uangalia aliyopita.
Kunipa hayo siyajui, ningeyajua ningeyafanyia kazi.
Haya, kazi mnayo.
Kampuni iliyowapimia kampuni gani?
Sina jina sahihi la kampuni kwani mimi nimehamia, nilikuwa na
Haya mheshimiwa huyu hapa anajua, tupe jina la kampuni.
Jina la kampuni inaitwa ENCC.
Yuko hapa mwenye kampuni?
Hatufahamu. Labda mwenyekiti anaweza akatusaidia.
Haya, afisa mwenye kampuni yupo? Huyo mama ndio mwenye kampuni? Afisa mpango miji, hebu tuambie. Unajua hiyo? Afisa mpango miji yupo?
Mimi nafikiri nyie watu wa manispaa nyie shukeni huko, msikae kama nyie maafisa. Njooni huku.
Afisa mpango miji unajua lile? Sasa michoro ile amepitisha nani? Mpima wa wilaya? Maana michoro ya pale lazima ipitishwe na mpima au afisa mpango miji. Mpima unajua?
Mheshimiwa Waziri, samahani kidogo. Nyie wa manispaa shuka huko. Shuka huko mkae huku. Mnakaa mnajishikashika mifukoni utafikiri mme. Njoo huku na wananchi huku. Sisi waziri akikaa kule anauliza unajibu.
Haya, mpima. Niambie.
Mpe microphone mpima.
Kimbia hapo, mpe microphone. Wananchi hawawezi kupimiwa mchoro wao mpaka wakapata hati bila wewe kuutia sahihi. Huo mchoro umeshafika kwako?
Mheshimiwa Waziri, ni kwamba maelezo yao yako wazi kwamba wameshindwa kupimiwa kwa sababu eneo lile halifikiki kwa barabara, na ni wajibu wao kukaa na kuona ni wapi wapitishe barabara.
Sasa watakaa hivyo mpaka lini? Nani atawaambia huo wajibu wao? Wewe umekwenda?
Tatizo ofisini alikuwa halijafika kwetu sisi, alikuwa halijafika.
Sasa ndio limefika leo.
Tumelipokea.
Bunju. Bunju A wa urasimishaji.
Ngoja kwanza Mheshimiwa Waziri. Wewe hili tatizo ndio umelipokea. Umejuaje kama umeshindwa? Unajua moja ya kitu ambacho waziri nataka tusaidie kumaliza kwenye maeneo yetu haya. Naomba tusikizane. Moja ya jambo ambalo natamani liishe. Kuna utaratibu wanapokuja viongozi wakubwa, watendaji wetu kusema tumelipokea. Alafu wanapokea wanalizika. Unarudi mkutano mwingine wananchi wanakuambia tangu kipindi kile mlipokuja na Mheshimiwa Waziri Lukuvi jambo hili halijawahi kutekelezeka.
Sasa mimi kauli za kwamba tumelipokea sizitaki. Nachotaka hapa ni kuambia wananchi lini wanapata majibu yao kama mtaalamu ulioko ndani ya manispaa ya Kinondoni.
Sasa mimi leo nakusaidia RC.
Ndio.
Nataka kuwapangia mimi.
Sawa.
Wasipange wao.
Sawa.
Bunju mpo? Fika popote. Eneo lote lile lina nyumba ngapi?
Kwa sababu mimi sio kiongozi.
Mpe mwingine anayejua.
Mheshimiwa Waziri, kwa bahati nzuri nimefika hapa namuona kampuni inayopima, nimesema ni Geolink na mtaalamu ni huyu hapa.
Wewe mbona nimeuliza kampuni inayopima useme? Hebu sema.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kampuni ya ACC ilipata kibali cha kufanya urasimishaji eneo la mkoani mpaka usalama. Na hapa ninapoongea tayari ramani za mipango miji zimeshakuwa approved, maana yake tumeshirikiana na serikali ya mtaa Kinondoni. Kwa hiyo ndio
Soberi. Afisa mpango miji nimemuuliza akasema hajui. Huyo ndio anaye approve ramani amesema hajui. Sasa nani ame approve hizo ramani?
ramani zimeapproviwa kwenye Wizara ya Ardhi tarehe 9 mwezi wa 3.
Lakini hao hamkupitia kwao.
Tumepitia na afisa mipango miji, namuomba Dada Grace kama yupo aseme alituone.
Hivi nyinyi watu wa serikali ya wilaya Kinondoni, yaani kwamba hapa mnasema hamjui, kumbe mmeshamwaga na wino, inakuwaje? Afisa mpango miji, hebu nenda pale kaniambie. Mbona huyu anasema imeshapita na signature imeshapata?
Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema Geolink kwamba sijui, Geolink ni kampuni ya upimaji, lakini zilikuwa mbili, ambayo kuna kampuni ya mpango miji ambayo ilifanya kazi ile kwa sambamba na Geolink.
Haya mzee.
Nimesema tangu mwanzo hapa, inaelekea watu wa Kinondoni hamjanielewa utendaji.
Mzee jionee.
Hivi mimi naweza nikaagiza zoezi kama hili kubwa kule, alafu nyinyi watu wa wilaya msijihusishe nalo? Zoezi kubwa la urasimishaji kama hili, nyinyi wakubwa wa wilaya hamjihusishi. Watu wanapata mpaka wanaidhinishwa michoro yao na mkurugenzi wa upimaji na ramani na mkurugenzi wa mipango miji. Nyinyi wataalamu wa wilaya hamjui kama hata mmeipitisha. Nyinyi mnapenda kukaa Kinondoni kweli? Wewe mpima, kwa nini hujui kama michoro imepita mpaka kwa bosi wako?
Mheshimiwa, nimetamka wazi kwamba Bunju mkoani wanapimiwa na kampuni ya Geolink.
Kupima hawawezi kupima mpaka michoro mthibitishe nyinyi kwanza.
Ni sahihi kabisa.
Mlipitisha hiyo michoro?
Michoro ni sahihi, tumepitisha.
Sasa mbona Bunju alikataa?
Mama
Hoja iliyopo Mheshimiwa Waziri, wametoa maelezo kwamba kuna kisehemu kimezungukwa ambacho
Ndio maana nikasema nyinyi mniambie mnajua, mkasema hamjawahi kupitisha.
okay.
Haya, sasa mimi nawapa siku mbili. Inaelekea kazi zinazofanyika kule Bunju hamzijui. Afisa mpango miji, afisa mpango miji na mpima, kesho hamna kazi, mnaenda huko, mnaenda Bunju A. Nendeni Bunju na kampuni ya upimaji inayorasimisha eneo lile. Bwana mpango miji unanisikiliza?
Ndio Mheshimiwa.
Kesho na afisa wewe mpima ni nani? Wewe ndio Sanga. Kesho mnaenda Bunju A.
Sawa mkuu.
Nenda na mchoro na huyo kampuni, wewe kampuni. Nataka watembelee mchoro. Nataka watu wote warasimishwe. Lakini lazima wapate barabara na maeneo ya huduma. Kama kuna watu wanatakiwa kutoa nyumba zao ili wananchi wapite, watu wa mtaa wataelewana wenyewe na fidia ya huyo mtu, sio serikali. Kila mtaa lazima urasimishwe, lakini kila mtaa lazima upate barabara. Sasa nani anayetoa barabara? Ni yule tu wanamtaa wanasema huyu mwenzetu atupishe ili barabara itoboze upande mwingine. Sasa yule anayepisha mtamlipa wenyewe fidia ili mpate barabara.
Ishu yetu ni kwamba tunaomba hati ya ndosi ifutwe kwa sababu amepima na maeneo yasiyo yake. Hilo ndio swala letu la msingi. Asante sana.
La msingi nini?
Eleza vizuri.
Nini?
Amepima eneo sio la kwake kivipi?
Kwa maana kuna watu ambao ni wakazi wa muda mrefu walikuwa wanamiliki maeneo yale. Sasa wakati anapima akayaunganisha. Sasa hayo yameleta migogoro.
Ni urasimishaji au Huo ni urasimishaji au kitu gani?
Ndio.
Ni mtaa gani?
Mheshimiwa, tuvumilie, tunajua sisi watu wa Pwani ongeaji yetu na changamoto kidogo.
Hiyo ni
Kuna nyimbo ngapi
Kuna nyumba zaidi ya 30
zimefanyaje
zimejengwa pale.
na ameingia kwenye maeneo yenu?
Ndio.
Maanake ni urasimishaji mheshimiwa, labda yule aliyekuwa anapima kwenye ile eneo.
Ndio nauliza, ni urasimishaji au ni Bunju A au ni wapi? Sasa si nimeshawatuma hao watu waje huko jamani. Nauliza tena, ni Bunju A au sio Bunju A?
Bunju A mtaa wa Mkoani Burumawe.
Mimi nasema Bunju A yote atakuja afisa mipango miji na mpima kesho na kesho kutwa, watanipa taarifa Ijumaa. Sawa?
Alinunua ile eneo kwa mzee Kitwana Halfani mwaka 2004, tukammilikisha marehemu Balali. Alipofariki marehemu Balali, siku moja kabla, watu zaidi ya 100 wakavamia ile eneo, tukawaondoa. Baada ya kuwaondoa, kwa mujibu wa sheria za mirathi za nchi yetu, mtu anapofariki hiyo mali hurithiwa mke wake ama familia yake. Kwa Ana Balali Muganda ambaye mke wa marehemu alipewa hivyo viwanja kwa mujibu wa sheria ya mirathi kwa sababu mume wake alifariki. Mheshimiwa Waziri, ile eneo lina hati, viwanja vyote vina hati, hakuna kiwanja ambacho hakina hati. Kwa hiyo umiliki huu bado wa Ana Balali Muganda, hati zake zipo intact.
Haya sasa.
Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, Ana Muganda aliomba kibali cha kujenga fensi kwa manispaa ya Kinondoni akapewa.
Ndio.
Baada ya kupewa, alipokuwa anaingia kwa na vurugu, akaomba demolition order kwa mujibu wa sheria ya ujenzi mjini, akapewa, hakuweza kuingia.
Ndio.
Baada kwa mujibu wa sheria yetu, akaomba sasa mkuu wa wilaya asimamie zoezi hilo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ni eneo lake. Kwa hiyo kinachoendelea pale ni Ana Muganda ni kusimamia eneo lake ili aweze kujenga kwa mujibu wa mirathi aliyopewa na mume wake.
Ndio.
Asante.
Na mimi hilo jambo nalijua. Nalijua. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwezi uliopita huyo mama na mama Mkapa walikuja ofisini kwangu.
Naam.
Nalijua hilo jambo. Lakini nataka kuhitimisha hivi. Nitamuita mama Mganda hapo Mbweni aje na hati zake, halafu na nyie mtakuja na hati zenu. Atakayebaki pale ni mtu mwenye hati halali. Basi. Kazi ya serikali ni kuwalinda watu wenye nyaraka rasmi.
Sasa na waziri, sisi ni wananchi wa Mabwepande.
Jamani, nyinyi maafisa mnaandika kweli hii kitu? Mabwepande si nilishamaliza?
Hapana, hii sio swala la mambo ya ni swala ya stendi. Sisi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa tuletea siku moja taarifa nzuri ambayo tuliikubali na tukaipenda kwamba yeye amekwenda kuomba eneo la kujenga stendi pamoja na soko kwa mkuu wa mkoa, wakati alikuwa Mr. Sadiki. Basi alipotuletea hizo taarifa tulimkubalia na tukafanya vikao na tukachangishana pesa. Kila stendi tulikuwa tunajenga kibanda kwa shilingi 100,000 kununua kiwanja na shilingi 50,000 kwa ajili ya meza. Tulipoanza kutafuta kontrakta wa kuweza kutujengea stendi, tukawapata ambao ni wazawa, wakaanza kujenga ile stendi. Bahati mbaya akaja engineer kutoka manispaa.
Stendi ya nani?
Hii stendi ilikuwa ya wananchi ya pale Mabwepande.
Wananchi wanajengaga stendi.
Ndio taarifa tulikuwa tumepewa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Yaani manispaa iwape wananchi wa haya, ehe.
Basi tulipopata taarifa hizi kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na serikali tunajua inaanzia chini, sisi tuliridhika, tukaanza kujenga hiyo stendi. Ndio tukaletewa engineer kutoka manispaa, akaja pale akatuwekea stop order kwamba tusiendelee kujenga. Sisi
Hiyo stendi wananchi mlijenga ya nani?
ilikuwa wananchi.
Alafu inaendeshwaje? Na mwananchi ni nani huko mtaani?
Labda tuombe tu mwenyekiti wa mtaa wa hilo eneo atusaidie kwa haraka.
Mkurugenzi kwanza, mkurugenzi. Wewe unajua hii jambo. Haya, sema.
Mheshimiwa Waziri, hili swala nalifahamu. Hao wananchi waliamua kujichukulia mamlaka, wakatengeneza ramani zao kwenye mitaa yao, kwenye mtaa wao, Wakaanza ujenzi bila utaratibu, wakati manispaa maeneo yote ambayo ni ya stand lazima yatengenezwe ramani, yatolewe ramani nzuri, kwa mpango na utaratibu unaotakiwa na ujenzi ujengwe. Sasa wao waliamua kujenga vibanda vyao walivyoamua wenyewe. Baada ya hapo tukachukua uamuzi wa kusimamisha ule ujenzi mpaka taratibu za mipango miji na masuala ya uhandisi yafuatwe. Kwa hiyo tulisimamisha, Mheshimiwa Waziri.
Lakini wale wananchi mpaka wanafika mahali pa ujenzi hakuna mtu wa manispaa alikuwa anajua.
Kwa kweli
Mna vibali vyovyote vya manispaa vya idhini ya kujenga?
Mheshimiwa Waziri, sisi ni wananchi ambao ni lemani wa huku ambao ni wajasiriamali. Tulipoletewa taarifa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye yeye tumemchagua.
Haya, sasa mkuu wa mkoa anamuita mwenyekiti wa mtaa, aambiwa alitumwa na nani?
Sawa sawa.
Huyo mwenyekiti wa mtaa
Mwenyekiti wa mtaa gani? Mji Mpya, mwenyekiti wa mtaa yuko wapi? Alafu naomba mrudi kidogo nyuma hivi. Mzee, upo? Haya, karibu.
Asante sana.
Mzee umependeza, stendi nini hao?
na afya inamshinda mkuu wa mkoa.
Hapana, si kwa ajili ya stendi.
Naomba mrudi nyuma kidogo.
Haya, mwenyekiti wa mtaa, hebu tuambie hiyo idhini ya kujenga stendi mtaani uliokwenda kuambia ulipewa na nani hiyo?
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa swali. Sisi ni kundi maalum wale wahanga mafuriko ya mwaka 2011 tuliotolewa kule mabondeni na kuletwa Mabwepande. Kwa hiyo kabla tujahamishiwa huku, yaliandaliwa maeneo yote ya huduma za jamii. Kwa hiyo wakati tunahamia pale Mji Mpya, kuna baadhi ya huduma nyingine tulizikuta, lakini kuna huduma za aina mbili ambazo zilikuwa bado hazijawa tayari. Nayo si nyingine ni huduma ya soko. Sasa soko kwa kawaida inakwenda sambamba na stendi. Kwa hiyo baada ya kufanya chaguzi za mwaka 2011 au 2014, chaguzi za serikali za mitaa, tulifanya mkutano wa kwanza mwaka 2015, ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 7. Wananchi wakakielezea kilio cha soko, na bahati wakati huo kabla ya uchaguzi, Mheshimiwa DC RC wa wakati huo Mheshimiwa Meck Sadiki aliwatumainisha wananchi kwamba haya maeneo ya kijamii yaliyobaki mtaonyeshwa na haki yenu kuyatumia. Kwa hiyo waliniuliza hilo swali wananchi kupitia huo mkutano ya kwamba mwenyekiti, maeneo yetu tulibainishiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ya kwamba haya yanatuhusu na tunapaswa tuyatumie. Tunakuomba ufuatiliaji ili upate idhini sasa tuanze kuyatumia. Nami sikuwa na budi kuchukua hatua ya kumfahamisha mtendaji wa kata, kwa maana kwenye kikao halali. Mtendaji wa kata akaniambia andika barua ya wewe tuambatanishe na ya kwangu pamoja na muhtasari wa mkutano wa wananchi tupeleke halmashauri. Nikafanya hilo. Baada ya kulifanya hilo, mtendaji wa kata naye akaandika ya kwake akapeleka halmashauri. Ulipita kama mwezi mzima. Sikuwa na budi kwenda kuonana na mtendaji wa kata kumuuliza vipi, imefikia wapi majibu ya barua yetu. Mtendaji wa kata akaniambia kwamba sina muda unitoshe kufuatilia, nikuombe mwenyekiti uende ofisi ya mkurugenzi, wakati ule akiwa Mheshimiwa Musa Nati, uende ofisi ya mkurugenzi fuatilia. Ninaamini kabisa kwamba
Mwenyekiti, kwa kifupi, kwa sababu hapa mambo ni mengi.
asante.
Twende tu kwa kifupi ili
Una vibali sasa, ulifuatilia, ulipata vibali?
Labda nilipoonana na mkurugenzi alichoniambia, nendeni mkaanze uboreshaji, lakini wa muda.
Ulipata maandishi?
Ni uboreshaji wa soko lakini ni wa muda. Serikali itakapokuwa tayari kwa maana ya kibajeti, tutakuja kuvunja hayo mabanda yote, tujenge soko la kisasa pamoja na stendi ya kisasa. Lakini kwa kuwa wananchi wana uhitaji kwa sasa, nendeni kafanyeni kulingana na uwezo wenu. Na alitumwa Engineer Ismail, ndiye aliyekuja kutuonyesha yale maeneo. Engineer Ismail ambaye alikuwa ni engineer pale manispaa, alikuja kutuonyesha eneo moja baada nyingine na matumizi yake. Na alituambia kwamba maeneo haya ni vyema miyafanyie matumizi haraka, vinginevyo mnaweza kudhulumiwa. Hiyo ni kauli ya Ismail. Sasa Mheshimiwa Waziri,
Bahati mbaya pote hapo umetembea hujawahi kupata maandishi,
kimsingi sikuwahi kupata maandishi zaidi ya kauli ya Mheshimiwa Nati.
ambao wote hawapo hapo.
Naam. Na ndicho kinachotugharimu mpaka sasa.
Na wewe wakati unagombea pale ulisema nikishinda nitawapa maeneo ya stendi au?
Hapana. Hapana.
Maana huwa tunatengeneza ilani na sisi. Sasa unasikia mzee, mimi vile viwanja Vya Mabwepande aliyetoa wakati ule wa mafuriko nilikuwa mimi.
Naam.
Mimi nilikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu naishughulikia maafa. Sawa?
Asante.
Na baada ya hapo nilikwenda kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tulikuwa wote pale tunapowatoa pale mabondeni kuwapeleka Mabwepande. Vile viwanja vilishapimwa na Wizara ya Ardhi ilishamilikisha watu. Ikatolewa agizo la wa ofisi ya waziri mkuu, viwanja vile sasa wapewe wahanga.
Naam.
Umeelewa? Kwa hiyo vile viwanja vilipimwa, havikuwa venu. Mlipewa tu kwa sababu ya dharura. Mlipewa vile viwanja kwa sababu ya dharura, lakini tunajua yale maeneo yaliyobaki ni huduma za jamii zinazopaswa kusimamiwa na halmashauri ya Kinondoni. Alitokea mfadhili mmoja akajenga hospitali GSM, huyu aliruhusiwa, lakini mengine yaliyobaki yalibaki chini ya manispaa.
Naam.
Kwa hiyo
Naitwa Sania Juma Shabani, ni mkazi wa Kinondo. Mimi ni signatory wa mradi wa kampuni ya JMZ Limited Company. Hiyo JMZ ilitufanyia urasimishaji wa upangaji na upimaji tulipokubaliana. Na sisi wananchi walilipia pesa zao katika benki ya CRDB, na mkandarasi alipokuja kuturasimishia tukampa milioni 28 kwa kumlipa malipo yake 128. Mpaka sasa hivi tunaona wananchi wanasuasua, wanaona sitofahamu. Mara wanasikia ule mradi umesimamishwa, mara wanasikia ule mradi umekuwaje. Sasa mpaka sasa hivi wanafikia wananchi wengine wanifuata nyumbani kwangu wanasema ule mradi.
wangapi wanaorasimishwa na mradi huo?
Sisi tuko wananchi watu 4500 na zaidi.
Haya, afisa mpango miji, unajua urasimishaji huo?
Mheshimiwa Waziri, urasimishaji huo unafahamu, ni kweli kwamba kulikuwa na urasimishaji ukifanyika katika eneo hilo alilotaja, lakini ilikuwa ni sehemu ya eneo hilo.
Ehe.
Maeneo ambayo tumezuia ni pamoja na hawa, kwa sababu yule mkandarasi alienda kurasimisha na maeneo ambayo hakupewa, na wananchi wakachukua nafasi hiyo, kama wengi waliorudi wala Mabwepande kwenye maeneo ya mashamba ya watu wakaanza kuvamia ili na wenyewe waingie kwenye kibali cha kurasimishwa. Kwa hiyo tumezuia hiyo.
Lakini sasa kama wametoa hela, si arudishe hela zao?
Mheshimiwa Waziri,
Mmezuia ndio. Sasa simumtake yule mtu arudishe hela zao kwanza.
sisi tumemzuia mkandarasi na hataendelea, na tumemwelekeza arudishe hela za watu, na kwa kuwa wao wameingia mkataba naye, sisi hatukuwaelekeza, pia wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanarudisha fedha yao.
Yuko wapi mkandarasi? Hayo maeneo ambayo mmezuia yana hati.
Mheshimiwa Waziri, maeneo ambayo tumezuia ni yale yaliyosemea afisa ardhi kwamba yana hati za watu, ni kule ambao manispaa imezuia, hakuna urasimishaji na hakuna ujenzi holela.
Eneo gani hilo?
Ni maeneo ya Mji Mpya, kuna Kinondo, kuna huko Mbopo, ni Mabwepande hiyo.
Nani Mabwepande? Sasa Mabwepande si nimesema nisubirini kidogo, mbona mnakuja tena? Eti Mabwepande si nimesema subirini kidogo.
Ujue huu mradi uko sehemu tofauti. Sisi tuko Kinondo. Na huo mradi diwani ndio anautia sitofahamu.
Mimi nimesubiri mama. Ngoja kwanza mama. Nimesema hivi, watu wa Mji Mpya, Mabwepande, Mbopo, Malolo, Kinondo huko unakosema Golden, subirini pale. Si nimesema? Sasa mbona mnarudia rudia hapa mnamzonga RC? Subirini pale.
Mheshimiwa, nahamia basi haya.
Haya. Nadhani hiyo itakuwa ya mwisho kwa makundi.
Wapi basi haya? Wewe basi haya? Mko naye?
Ili kusudi makazi yao yawe sawa sawa. Sasa tunaona agizo hili linakwenda tofauti na ikawa imeleta taharuki kwenye mradi. Wananchi wakawa wanashindwa kuingiza pesa kwa mkandarasi. Awamu ya kwanza pesa mkandarasi ikashalipwa milioni 128. Tunakwenda kwenye awamu ya pili, mkandarasi kapigiwa simu kuambiwa zoezi hili lisimame. Lisimame mpaka atakapopewa maelekezo mengine. Mkandarasi akaandika barua kuandika kwa manispaa na nakala akapeleka kwa mkuu wa wilaya kwamba tumepewa, baada ya kuleta taarifa ya awali ya mradi, tumepewa agizo kwa njia ya simu, tumetakiwa zoezi tusimame, lakini kwa mujibu wa mkataba tulioingia na mwajiri wetu ambao ni kamati ya wananchi, hatuwezi kutumia maagizo ya bila maandishi. Tunaomba maandishi na sababu za kusimamisha hili zoezi. Ikapelekwa barua ya kwanza, zikapita siku 7 kimya. Ikatuma barua ya pili, mkurugenzi akatuma, mkandarasi akatuma barua ya pili ya kusisitiza tunaomba majibu ya maandishi ya kusimamisha zoezi, haikujibiwa. Ikatuma barua ya tatu kwamba tukiona kimya tutaendelea. Sasa mheshimiwa, tunaona kama vile kuna nia ya kuhujumu huu mradi.
Na tunapotezewa muda ambao tayari tumeingia na muda ambao tumeingia tayari mkataba na mkandarasi. Sasa haya yote mheshimiwa yamesababisha mpaka sasa hivi wananchi hawa unaowaona na wengine ambao wameshindwa kuja kwa sababu mbalimbali hawana uhakika na makazi yao, hawana uhakika na sera zipi za Mheshimiwa Magufuli, hawana uhakika je, Mheshimiwa Makonda sasa mkuu wa mkoa ameshatutupa? Na haya yote mheshimiwa yanaongozwa chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Mimi hapa na wenzangu watatu ni watu miongoni watu wanne tuliokamatwa, watu tisa tuliokamatwa kwa ofisi ya mkuu wa wilaya tukawekwa ndani. Ameingia katika wilaya hii akiwa mpya, kateuliwa kutoka alikokuwa ametolewa na Mheshimiwa Rais Magufuli. Tukaenda ofisini tukapeleka taarifa ya kwenda kujitambulisha na kumtambulisha mradi na hapa ulipofikia mradi. Lakini tumepeleka barua kwenye kutambulisha, akatujibu kwa taarifa ya message ambayo Dasti alimwandikia katibu wetu. Tukaenda sisi pale ofisini kwake. Tumefika baadaye ya kutusikiliza sisi, kaamrisha tuwekwe ndani. Tumekaa ndani siku 4. Tumekuja kutoka, tumepelekwa mahakamani, hakuna kesi ya msingi sisi tunaodaiwa nayo, na mahakamani tukaambiwa tukitoka tutakamatwa tena tuweke ndani. Na sasa hivi kesi ile imefutwa kwa sababu hakuna vielezo, hakuna ushahidi. Kaka, kwa kweli mheshimiwa, imefikia wakati wananchi hawa ukiwaambia habari ya DC wa Kinondoni hawana hamnaye kabisa. Uongo jamani? Ni kwa sababu sera zake zinakwenda kinyume na Mheshimiwa Makonda, sera zake zinakwenda kinyume na Mheshimiwa Lukuvi. Tunavyokuona kwenye klipu mbalimbali unavyozungumza ni tofauti, zinakwenda kinyume na mheshimiwa.
Haya, niwaulize maswali. Nyinyi Mabwepande gani? Hebu nitajeni majina ya Mabwepande. Mna majina madogo madogo. Mabwepande gani hiyo?
Mtaa wa Mji Mpya.
Ngoja taratibu. Ngoja taratibu. Nini?
Mtaa wa Mji Mpya.
Mji Mpya.
Naam.
Haya, nyingine?
Mtaa wa Mabwepande.
Seme mmoja. Haya, sema mwingine.
Mtaa wa Mabwepande.
Mabwepande.
Mtaa wa Mbopo.
Ngoja kwanza. Mtaa nini Mbopo? Eh?
Mbopo.
Ehe, alafu
Malolo.
Malolo, alafu
Kinondo.
Eh?
Kinondo.
Kinondo.
Naam.
Hiyo yote ni mitaa ina uongozi.
Mtaa ni Mji Mpya, eneo la mradi Kinondo.
Kilondo.
Kinondo, Kinondo. K I N.
Nyinyi wote lakini kwa mtaa wa kiutawala ni mtaa mmoja.
Hapana. Hapa tuko mimi mitaa tofauti kama mitatu ambayo Yenye mradi.
yenye uchaguzi na wenye uongozi.
Naam, ndio.
Yani yenye wenye vitu wa mtaa na serikali zao.
Ndio.
Haya, kwa hiyo nyinyi mnawakilisha Mji Mpya, Mabwepande, Mbopo, Malolo na Kinondo. Kuna wamilikaji wenye hati. Mimi niliwapa nafasi mseme, nyinyi sio kwamba mna haki kuliko wengine. Sikilizeni na mtu wa serikali anavyosema.
Mheshimiwa Waziri, katika maeneo haya wanayotamka yapo maeneo ambayo yana mashamba yenye hati miliki.
Unazikumbuka hati zenye miliki, unazijua?
Siwezi kuwa nazo hapa, lakini
nikitaka nizione hizo hati nitaziona?
Ndio mkuu.
Hai. Kwa nini mnabisha? Kwa nini mnabisha kwamba wana hati? Hati si makaratasi yanasomeka? Nitayaona. Anayetoa hati si mimi. Sasa nyie mnabisha nini? Si zitakuja kwangu? Msibishe, mimi nauliza maswali tu.